Nuhu Zuberi Bakari na Munene Nyaga, na kama kawaida kuna lile swali ambalo naliuliza mtaani na pia mtandaoni. Nilikuwa nimeuliza somersault inaitwaje kwa Kiswahili. Naona baadhi ya majibu yameingia. Kasim Mohamed anasema usamasolti, Harvester Rotich anasema mapindu, Davis Mzungu anasema kupiga pindu, Benji Ndolo anasema kupiga deki. Hebu tusikize mtaani walisemaje.
Kitendo cha mchezaji kuruka kichwa chini miguu juu huku akisherehekea ushindi kinaitwaje?
Kurukaruka.
Kushangilia ushindi wake.
Kupiga mbizi. Pindu.
Somasoti.
Kichwa mgomba.
Ah, sikifahamu.
Angalia kwa kamusi.
Ai, LongaLonga.
Kushangilia.
Kulama ama ni kualama?
Ai, hapana, ni mapindu.
Mukurundu. Inaitwa backflip.
Kichwa ngomba.
Mapindu.
Kujienjoy.
Mapindu. Kichalichali.
Hiyo sijui.
Lakini
Wamejaribu, nadhani kuna wawili ambao wamepata. Bakari.
Bila shaka. Mapindu ni tofauti na somersault. Kuna ya side na kuna ya kichwa juu. Mapindu ni ya side.
Cartwheel.
Hii ambayo unapiga ukizunguka kwa upande.
Cartwheel.
Sasa kwa ngomba ndiyo somersault. Pale ambapo kama mtu amefurahia kitu alichokifanya, kama vile mchezaji anaporuka baada ya kufunga bao, kichwa kikawa chini, miguu ikawa juu, kile ndicho kichwa ngomba.
Kichwa ngomba. Na pia Munene, kuna swala lingine ambalo limekuwa likiibuka wakati ambapo mvua nyingi inanyesha, kuna watu wanaathirika, hususan wale watu ambao wanaishi kwenye escarpment. Escarpment inaitwaje kwa Kiswahili?
Kwa wengi ambao wametumia barabara ya kwenda Nairobi kwenda Naivasha, kuna pale mahali ambapo panaitwa viewpoint, mahali ambapo kuna mteremko wa ajabu, mharara ama genge, ndio escarpment. Na mara nyingi watu wanaambiwa kama unaishi kwenye sehemu kama hiyo, na mara nyingi kama ni sehemu ambayo inalimwa, kama leo leo tu nimeona shamba nzima la chai limeanguka likapotelea mbali. Ndio watu wanaambiwa kama unaishi kwenye mharara ama kwenye genge kama genge la majambazi, tafadhali nenda kwenye nyanja za juu ama panda mlima ili usije ukapatikana na maporomoko.
Naam, na Bakari, katika siku za hivi karibuni tumemwona Waziri wa Afya Mutahi Kagwe na Gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho wakizungumza kwa hasira kwa sababu wanataka watu wafuate masharti. Nakumbuka Gavana Joho akisema upende usipende utapimwa my friend. Huko kunaitwaje?
Alisema kama hutapimwa huku tutakuja nyumbani. Anyway, kimsingi ni kwamba huruju ni kile kitendo cha kuongea kwa hasira au ukemi au pengine kama vile kupayuka, kutoa sauti ya juu ile kile unachokizungumzia kiweze kueleweka kwa urahisi au kufanywa na kutekelezwa.
Naam, lakini pia kuna bwabwaja. Munene.
Kubwabwaja mara nyingi unapata wakati mwingine mtu anaweza akakasirika hadi mambo maneno anayoyasema hayaeleweki. Yaani maneno yanatoka nusu nusu. Na kumbuka huko kubwabwaja pia kuna pwapwaja, kwa maana ya wale watu ambao mara nyingi anaota yuko msalani ama hawezi kujisaidia kama ni mtoto, kwa hivyo anakwenda haja ndogo akiwa kitandani, kwa hivyo ni kikojozi kama wanavyosema. Na kubwabwajika, unapata kuna wale watu ambao wanapozungumza wao ndo wanahitaji uvae matamvua kwa sababu mate, yani akizungumza wewe anapokuambia chochote wajipangusa tu, kwa sababu anazungumza akitupa mate kwa nguvu, ndio kubwabwajika.
Aha. Na
kadhalika kwenye hiyo kubwabwajika, kisawe cha bwabwaja ni pwapwacha.
Pwapwacha.
Lakini ile ya kitandani, ile aliyotaja sasa kumsima tusi.
Alafu tunasema ni vitamvua, sio?
Vitamvua, kitamvua kimoja, vingi vitamvua, yani mask.
Aha. Alafu Bakari, kuna huu wimbo wa Aslay, najua wewe ni shabiki mkubwa wa Aslay, waitwa Mchepuko. Anaimba mchepuko, mchepuko. Hilo neno mchepuko linamaanisha nini?
Lina maana mbili. Maana ya kwanza kisanii, kama alivyoimba Aslay, anamaanisha kwamba kupata kitoto kidogo ambacho sio cha umri wako, asha kumsima tusi, hali ile ndio umepata mchepuko fulani hivi, yani kuangukia kitu cha maana kwa mfano.
Munene.
Alafu maana ya pili labda Munene ielezee.
Kumbuka kuna ile refraction.
Ambayo Bakari ndio nilitazamia aianzie nayo, mwanga unapotoka kwenye hewa ukaingia majini. Lakini huo mchepuko, kumbuka, ni katoto kadogo kanakobebeka kwa mtu ambaye mara nyingi ana mke, lakini kamekuja kabebeka kama shirima, kanabebeka sana.
Wewe Munene, wewe lazima ungenitaja hapo. Haya, kufikia hapo hatuna la ziada. Asante sana Munene Nyaga, Nuhu Zuberi Bakari na pia kwa wewe mtazamaji kwa kushiriki. Tukutane wiki ijayo panapo majaliwa. Usiku mwema.